Karibu mpendwa mtazamaji wa channel Itara TV online kufuata kipindi Jinsia na Sisi. Leo tunakuletea mada mpya inayozungumza kuhusu mila na jinsia katika usultani ya Wafuliiru. Tupo katika tarafa la Uvira katika mtangamano wa Itara Luvungi jimboni Kivu Kusini. Katika kipindi hiki tutajua namna gani mwanamke Mfuliiru anachukuliwa na wababa Wafuliiru, pia nafasi ya mwanamke Mfuliiru katika mchakato wa kutafuta amani. Tutajua mara tena vinyume vya kusipomhusisha mwanamke katika uongozi ndani ya usultani ya Wafuliiru. Kwa mwisho tutasikia ombi la wanawake kwa wakuu wa mila ya Wafuliiru ili kuboresha amani na kupunguza ujeuri dhidi ya mwanamke katika usultani nzima ya Wafuliiru, pia katika tarafa nzima la Uvira. Mtazamaji mpenzi, katika mada hii ya leo mtamsikia na kumuona Bi Machozi wa Biwa, Biaombe Alphonse, Fandi Dunia Kimbumbu na Bi Riziki Heda. Mimi ni mtangazaji wako Judicaël Kabulo Maestro kwa niaba ya Itara TV online. Karibu.
Masikini mama yangu, mimi nakupendaga pale ninapomisi utoto wangu ulivyonileaga.
Ndiyo mpendwa mtazamaji wa Itara TV online, leo hii tunapenda tujue namna gani mwanamke Mfuliiru anaishi na wababa na jinsi gani mila za Wafuliiru zinawachukulia wanawake. Bi Machozi wa Biwa, Mama Lida kwenye mtangamano wa Itara Luvungi katika usultani ya Wafuliiru, anatueleza hapa namna gani mila na wababa wanawachukulia wanawake katika usultani ya Wafuliiru. Karibu kumsikiliza.
Mimi naitwa Machozi wa Biwa Elize, niko farm leader ndani ya groupement yetu Ditara Luvungi. Tazungumzia kuhusu akina baba wa Kifuliiru, gisi walikuwa wanachukua sisi akina mama. Tunakutana akina baba walikuwa wanachukua sisi akina mama kama vile ni chombo ya kutumika kazi. Niko pale juu ya kuzaa watoto na kupiga chakula. Akina baba hawakuwa wanahusisha akina mama kwa mazungumzo wa kukamata hatua fulani. Donc akina mama ni chombo ya kutumika kazi, kulima shamba, kupika chakula na kuzaa watoto fini. Unakutana sisi akina mama tulikuwa tunahuzunika sana, tunasononeka. Vraiment tunakuwa najiuliza eske kuko kitu yenye inahusu baba yenye haiwezi husu mama. Tunakutana hivyo vitu vilikuwa vinatuhuzunisha sana ndani ya groupement yetu au ndani ya sheferi yetu ya Bafuliiru. Baba alikuwa anajipendelea sana, anaachilia mama. Anaona kama kunakuwa kitu kenye kinahusu wa baba kenye akihusu akina mama. Sisi akina mama tukaishi hivyo, tukilima hizo shamba, tukisukula sahani, tukizaa na watoto. Akisema kila mwaka ni kuzala na njoo hiyo. Tunakutana akina baba wa Kifuliiru alikuwa anagandamiza sisi akina mama zaidi. Sisi akina mama akisema kwa miaka 2 njoo atakuwa anakuzia nguo na ni ile. Akisema akijitahidi ndakuwa nauzia bibi yangu nguo, ni maana hakuna hata wazo na wewe yenyewe unaweza leta yenyewe itakubaliwa. Ukasema ulete wazo, anasema ile ni maneno ya mwanamke, siwezi fatana na ile maneno. Donc neno ya mzuri ni ile neno yenye mwenzao mwanaume atasema. Akina mama hana neno. Kazi yako ni ile ile tu ninataja hapo mbele. Tunakutana sisi akina mama tulikuwa tunagandamizwa sana zaidi tena zaidi. Unakuwa unajiuliza, baba bale banaikala pale, mie mama siwezi karibia. Eske mie mama siko kiumbe? Unakutana na vitu vyenyewe vilikuwa vinaturonje muroho na vinatuishia tu amo hivyo. Utabeba malalamiko wapi? Unakutana njo gisi entité yetu yote iko. Unakutana si wa mama tulikuwa na kinyongo, tunasononeka, Hakuna kwa tutabeba malalamiko, utebeba wapi? Na ba autorité coutumier unakutana njo ile rythme vraiment. Kwa hali ya mbele sisi akina mama tulikuwa tunaachiliwa sana na kutupiliwa na kukamatiwa kama vile chombo, élément ya reproduction. Kwa kufatana na mila hii, mila tulikutana, mila iligandamiza sisi akina mama sana tena zaidi. Akina mama kukuwa considérées, unakutana njo maana sisi akina mama hatukuelimishwa, hatukukuwa mo ba avance tangu mbele, tulikuwa tunaachiliwa pale. Mtoto mwanaume anapewa bahati ya kuendelesha shule. Sisi ni kusema ukijikaza mwenyewe anajikaza, manake unaishia m sixième primaire. Bako tu banajatendre que ataolewa kesho atatupatia ngombe. Donc ni élément yenyewe walikuwa bana tuchungie eko mali. Mtoto mwanaume anapata opportunité, anaendelesha masomo, wewe unabakia pale. Na ikibidi kukutafutia bwana mwenye hautaki, banamuleta de pourvu que apate tu ile ngombe. Sasa ya discussion ya dot ya fille wako, wewe ndio ulienda ku maternité unasumbuka, lakini siku wataongelea mali, unakutana ni wababa ndio wanakusanyika pale, we mama uko nyuma ya mlango, wala bakwambie ubakie njo kule kumafiga usisikie baliongea nini. Vraiment unakutana ni vitu vile vilikuwa vinaturonger sana kuona ile discrimination iko katikati yetu. Tunajiuliza nini njo yenye baba anaweza ongelea yenye mie mama siwezi sikia. Tulikuwa na jiswali swali maswali mingi mingi, unakutana kama hatupate jibu. Vraiment ile coutume ilikuwa nagandamiza sana akina mama, ile tunaita macoutume rétrograde, ni coutume zimoja za mubaya ambazo zilimgandamiza mama zaidi na kumtupilia nyuma na kuonesha kama ni chombo yenye haifai. Unasikia kama mwanamke hakuwake na siri. Tunajiuliza siri yenye wakina baba wanakuwa nayo njo siri gani? Hatukupata jibu. Uko nakuta waliongea kitu ase tulienda mconseil ya basages, ile kitu inakuya toka nje. Kama sage mwalikuwa mule ni bwana yangu. Sasa takia niongelee hiyo maneno. Si manake naye alishatosha siri déjà. Unakutana ile ilikuwa tu ni kujipendelea. Kwa ngazi ya chakula, tulikuwa naona sawa vile ilikuwa ni égoïsme, kujipendelea, hatupendi chakula tuchangie na akina mama. Tukwa kutana mwanamke asi hawezi kula kale kajezie kakuku. Tunajiuliza sike mule ndio mnakuwaka siri gani yenye mwanamke naye hawezi kula? Ni nyama tu, tunakutana ni nyama tu, mwanamke ndaweza ikula na haita nizuru wala na hakuna gisi ndageuka. Ile yote ilikuwa discrimination basée sur le genre, kutubagua. Hii ni chombo sa vile gisi tu walikuwa wanatukamata kama ni chombo. Zile coutume ambazo haziambatane na sheria, tunaona hizo ni coutume za mbaya ambazo zilikuwa juu ya kugandamiza wengine, ma violence basée sur le genre. Tunamtendea hivi kwa sababu yeye ni mwanamke, wala tunamtendea hivi kwa sababu yeye ni mwanaume. Japo sisi sote tuliumbwa sawasawa, uko na akili zako na mimi niko na zangu. Dairo unakutana macapacités soit kunaweza kuwa ba évolué au ba avancé ya banamuke plus que banaume. Tuko na comparer leo ku masomo, unakutana kuko mwanamke mwenye na macapacités na pitaka mbele ya mwanaume na wanaume viko pale. Ndio maana zile coutume vraiment zilikuwa za mbaya za kugandamiza akina mama. Ndio maana leo tuko tunashukuru sheria kwa sababu iko natusaidia kuonesha mila ya mbaya. Hatukatale mila, kila mtu iko na mila yake na tuweze kutupilia mila, lakini zile hali za mubaya zenye zinakuwa ndani ya mila ndio hali za mila ya mubaya. Kwa hiyo vraiment tunahitaji kukuwa implication ya wa autorité. Tuna remercier kwanza juu leo ba autorité yetu coutumier biko napata mafunzo kuonesha réellement hii kitu hata kama tulikuwa na ikazia ni kitu ya mbaya. Ile participation kwa leo tunaanza shukuru Mungu wa autorité wetu, kuko vikao wenyewe wanaanzaka organiser, wana faire participer wa mama, tunaona kama bako wanaenda wanachambua nabo mojawapo ya mila.
Za mbaya. Kisha kukaa wako wanafikiria, ah, hii kitu tulikuwa tunaifanya hivi, lakini haikuwa kitu ya mzuri. Na shie leo tuko na nafanya marefoulement, tunaona vraiment tulikuwa mshimu, hatuyatoka umo tout à fait, lakini tuna remercier vraiment ku wenye biko wanaelimisha watu na kuleta mafunzo, na tunaona changement kwa naenda polepole. Hatukusema tutatupa mila, tuko na mila, lakini tunapenda mila yenye tatufaire participer kukue égalité de chance. Asante.
Ndiyo mpendwa mtazamaji, baada ya kumsikiliza Bi Machozi wa Biwa kuongea namna gani mila na kina baba wanawachukulia wanawake katika usultani wa Wafuliiru, tuko naye pia vile vile Fandi Dunia Kimbumbu, mmoja wa jamaa la utawala katika usultani hii ya Wafuliiru. Tutaenda kumsikiliza kwa maoni akituelezea mengi zaidi sana, kipi mwanamke anapaswa fanya ili kwamba amani iweze kudumu na kutawala. Mchango wa mwanamke ni gani katika kutafuta amani? Tumsikilize Fandi Dunia Kimbumbu.
Mimi ni Fandi Dunia Kimbumbu, ni mwana mwenyeji wa kijamaa katika familia ya Sultani ufalme wa Fuliiru. Mimi pia ni mwanamemba wa familia kuu ya familia regnante mu groupement ya Itara Luvungi. Ikiwa tunatafuta sasa leo kugusia mambo ya mwanamke, unajua kama hakuna maendeleo inaweza kupatikana yenye inabagua mwanamke, haiwezi kuwa maendeleo halisi, puisque maendeleo halisi inapasha kuwa mwanamke pia naye anachangia juhudi pamoja na mwanaume, na hapo kutakuwa amani. Puisque maendeleo ni asili yake ni amani. Penye kuwa amani kunakuwa maendeleo, penye kuwa maendeleo panakuwa amani. Na pour que tuendelee nafasi bote tuwe additionnel na mwanamke na mwanaume. Ingawa jana kuna asili ambazo zilimbagua mwanamke na zirudisha pia amani nyuma, ziliweza kuaffaiblir amani kwa gisi mwanamke akikuwa additionnel muradi wa maendeleo, na mwanamke pia atakuwa katika muradi wa kuleta amani. Na hatuwezi kusema kama amani inaweza kusemekana kama mwanamke iko omi. Hapana, haiwezekani ili amani iwe hapo. Na fasi yote penye amani halisi inapasha kutokea, inapasha kuwa baba na mama, kaka na dada wawe pale, wagisi waongee tufanye nini juu nchi yetu ipate amani. Na bila hivyo amani ya kweli haiwezi patikana. Na tuliangalia pia meme katika historia, katika historia walisema kama mwanamke iko nafasi ya kwanza, manake na societe iko na misingi bora. Na kama mwanamke anabaguliwa, manake societe iko inazoroteka. Ndio maana tunapasha kumpatia mwanamke, ndio maana mwanamke mwenyewe kwanza anapasha aone kama hatuwezi kumpatia ye kwanza ile fasi aikamate, airevendike na ikamate vraiment kwa gisi anaweza kuitumikia kwa gisi valeur yake ionekane kama iko vraiment iko ya lazima. Na ndio maana tunatafuta tualike wamama, tuwaalike wamama wasijiwazie wao kuwa nyuma. Hawakusaulika hadi depuis les origines ya dunia hawakusaulika. Ule aliyoleta uharibifu wa dunia mwanamke, Adamu, Eva. Ule wenye Mungu tena alitumia kwa kuleta wokovu nani? Mwanamke Maria. Kumbe mwanamke iko mwadisi ya mwanzo wa dunia mpaka leo. Tukiangalia Lumumba alisema nini? Lumumba alisema kama tunapociviliser mwanamke, tunaciviliser la nation. Lakini tukiciviliser wanaume, Tunaciviliser ba individu tu bakujivalia mabitoko, lakini mwanamke yeye usilimu wake unaingia na kupatoto, unaingia na kubwana. Hawezi penda bwana yende na nguo mbaya, yende na bila kuwa na bila kupendeza, na yeye peke apendeze. Unaona kama mwanamke ni muhimu vitu vyote, ndio maana tunapaswa kutembea kabisa. Na huyu mwanamke akisha kuwa vile, anakuwa chanzo cha amani, anakuwa msingi wa amani, instrument de la paix. Ndio maana mwanamke tu njo mwenye anaweza kusaidia amani bora na amani halisi kwa gisi nchi ijenge katika misingi bora.
Shukrani sana kwa Fandi Dunia Kimbumbu. Tumchukue pia Biaombe Alfonso ambaye pia amechangia katika mada hii akitueleza namna gani mwanamke anaweza kuchangia katika kuleta amani na maendeleo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia katika jimbo la Kivu Kusini, tarafani Uvira, ndani ya usultani ya Wafuliiru. Tumsikilize pia kwa yale ambayo amechangia.
Ni Biaombe Alphonse, niko mwanamemba wa kamati ya maendeleo ya Groupement d'Itara Luvungi. Niko pia mwalimu wa sekondari kwa Institut Itara. Nahitaji kuzungumzia juu ya nafasi ya mwanamke katika mchakato wa kutafuta amani. Mwanamke anachangia pakubwa sana, sababu mambo ya mila zamani ilimdharau mwanamke ikamuweka nyuma, kasababu kwamba mwanamke ni kipaumbele mkila kitu. Kwa ajili ya kutafuta amani, mwanamke anachangia pakubwa sana, sababu tukamate mfano wa wale babandi, batu wenye hawastahili. Mara mingi hujihusisha sana na wanawake, huzungumuza na wanawake, huhifadhiwa na wanawake, sababu kuna nyumba nyingi ambao wanawake wanakaa wenyewe, sababu kwa leo tulikuta wanaume wanakuwa wachache paraporo ya wanawake, na wanawake wanabakia wao peke, hawana mabwana. Sasa wakipata mwanaume vile wanamuweka, wanamuhifadhi, wanamfichika kwenye nyumba, na utakuta mwanaume huyu swate ni voleur de main armée, ni mwizi. Anabaki humo, kisha anatoka anaua jirani, anaua mtu katika jamii. Mnatafuta mtu mwenye aliuana kwa masasi au kwa visu, mtaani mzima hamtamuona, kumbe amebaki tu pale pale pembeni, amebaki pembeni, amehifadhiwa na mwanamke. Nikupenda kusema kwamba wakati mwanamke anahusishwa, anaoneshwa kwamba ile yote madhara kwa ajili ya kuua, ajili ya wale babandi, kuhifadhi wale babandi ni mubaya, kufanya nini, ni vitu vyenye viendeki, haiko mzuri, kudenoncer. Yule mwanamke anakuwa anaonesha vile vitu mbele, anadenoncer ile ma malfront na waza ile ma acte ya vandalisme na vingine juu ya insécurité haviwezi kufanyika. Na kwa mwisho nilipenda kusema ya kwamba wote ambao wanaweza kunisikiliza, jamii zetu za Plaine ya Ruzizi, Luvungi, Groupement d'Itara en general, tujue ya kwamba nafasi ya mwanamke katika kuchangia kwenye mchakato wa amani ni kubwa sana, na ni lazima tuimplike mwanamke kila kitu ambacho kinachohusika na maendeleo na kinachohusika na amani, sababu nakumbuka hata Jean Paul II Pape alisemaka jina ya pili ya maendeleo ni amani. Asante.
Ndiyo, asante sana kwake Bwana Alphonse Biaombe kwa mengi ambayo ametuelezea. Tutamsikiliza vile vile pia mpendwa mtazamaji wa Itara TV online. Kwa mwisho tutamsikiliza Bi Riziki Heda kwa mapendekezo na ombi kwa wakuu viongozi wa mila ili kutatua swala na kuepukana na ujeuri wa jinsia katika tarafa la Uvira, usultani ya Wafuliiru ndani ya mtangamano wa Itara Luvungi. Karibu kumsikiliza Bi Riziki Heda.
Mama Riziki Heda, niko femme leader mu groupement ya Itara Luvungi. Kwa kweli mila zetu zilitutatiza sisi wamama, hatukupata nafasi ya kuingia katika vitengo vya kutafuta amani. Tungiomba wakuu viongozi waangalie namna gani watashirikisha mama naye katika vitengo vya kuleta amani, na waangalie namna gani watatia wamama. Wamama sisi tunajikuta hatuko katika utawala wowote, iwe de quartier, iwe bunotable, iwe bushefu, wamama wanakataliwa.
Kwa kweli wakuu viongozi wangangala namna gani hiyo mila ya kukatala mama naye asishiriki katika vikao vya kuleta amani iachwe na kutafuta mila nzuri ambayo itatusaidia wamama nao wajikute wako katika vile vitengo vya kuleta amani. Sisi wamama kweli tumegandamizwa. Mama anaitwa sutwa, hawezi enda mu réunion ya sécurité kwa sababu wanasema kama mama akiwa mule mu réunion ya sécurité ndiye ataenda kutoa maneno yote waliongea mule. Kwa kweli na sisi wamama hatuwezi kufanya vile, tusikie maneno ambayo imeongelewa ya kuleta amani tena tuende tuiseme. Washirikishe wamama, kwa kuwa wamama sisi ndio tunajua vitu vingi ambavyo vinatendeka katika mingini yetu. Mkianza kutia wamama pembeni, hamtajua yoyote mambo mabaya yoyote ambayo yanakuwa katika mgini yetu. Kwa kweli naomba wakuu viongozi wajikaze kabisa, washirikishe wamama katika vitengo vyovyote vya kutafuta amani katika groupement yetu ya Itara Luvungi na mchefferie yote ya Bafulero na mu territoire ya Uvira. Asante.
Mami, mami, aliyenizaa ni wewe. Miezi 9 tumboni, mama ulinilinda mie.
Nikilio nibeba pa mugongo, nikisinja unanipogalwa muhogo, umenifanya niwe.
Ndiyo mpendwa mtazamaji, ni kwamba kufikia hapa ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha Jinsia na Sisi, ambayo ilikujia nami mtangazaji wako Judicael Kabulo Maestro kwa niaba ya Itara TV Online. Shukrani kwenu nyote ambao mtukopa sikio kutusikiliza mkiwa mbali na karibu, na muendelee kila mara kufuata channel Itara TV Online kwa mambo mengi zaidi sana mazuri ambayo inakujia kila mara kwenye vipindi vyetu tunavyovipeperusha kila mara online. Niwashukuru sana.